Habari za saizi wapenzi watazamaji, karibu tena katika kipindi chetu. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itaenda kutuonesha ni jinsi gani mwanaume unaweza ukahimili mshindo. Yaani kuna wanaume ambao mshindo hawezi kuhimili wanapokuwa kitandani. Kwanza kabisa, kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kama unavyoona kuna tatizo ambalo linawakumba wanaume wengi sana. Kuna video ambazo zimepita, nilikuwa na video yangu ile jinsi ya kuongeza nguvu za kiume ambayo nilikuwa natumia kitunguu saumu pamoja na nini na tangawizi, lakini wengi wakaniomba wakasema, dada, tunaomba ututengeneze, utuambie kitu kingine ambacho kitafanyaje, kitakuwa zaidi kuliko ile pale. Sasa nikaona bora niwaletee kitu kizuri zaidi. Lakini hata vile unaweza ukatumia kama una matatizo ambao unakuwa ni zile nguvu huna. Kuna wanaume ambao ina maana akifika kitandani nguvu za kiume zinakuwa nani, hata ume ukisimama hausimami ipasavyo, yani hana nguvu zinazomtosheleza. Umeona? Lakini kwa hii naenda kukuonesha, hii itakufanya wewe uache kutumia vumbi la Kongo. Kuna wanaume ambao wanatumia vumbi la Kongo. Vumbi la Kongo litafanyaje? Utaliacha pembeni. Alafu pia kuna kitu kingine ambacho wanaume wengi wanapenda kutumia, dawa za Kimasai. Unakuta wanaume akishaona vile hajamridhisha mwenzake, sasa anaona kuliko aachike, bora aende akachukua hata akanunua hata zile dawa za Kimasai ndo anakunywa ili kumuimarishia nini? Kuimarishia misuli yake. Sasa zile ni mbaya kwa sababu ukishazoea vile itakuwa ndo maisha yako yote. Unaona, lakini mwisho wa siku unakuja kushangaa nguvu zile ndo zinaisha kabisa, unashindwa kabisa, unaanza matokeo yake kutumia dawa za hospitali. Sasa kama unavyoona, kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kutengeneza mwenyewe unapokuwa nyumbani, utengeneze mwenyewe dawa yako ambayo ni nzuri kabisa, jinsi ya kuwa ngangari. Sasa kama unavyoona, nakuwa na asali yangu. Hii ni asali mbichi. Kwa hivyo nenda katafute asali mbichi, alafu utatumia pia na limao. Sasa ni wewe utakavyopenda, kama utatumia limao ama utatumia ndimu. Kwa hiyo ni vyovyote vile ambavyo utaona kitu gani kinachopatikana kwa urahisi kati ya ndimu ama limao na asali nini, asali mbichi. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili kuweza kujiimarisha we mwenyewe kwa kulamba ama kuweka kwenye uji ama kuweka kwenye chai, unaona, hii itakuimarishia wewe ile misuli yako kutanuka na kutengeneza uimara, na pamoja na ufanyaji na uzalishaji wa sperm, yani uzalishaji wa shahawa. Kwa hiyo zile nazo zinasaidia sana kuwa unaweza kuhimili mshindo kwa muda mrefu unapokuwa na mwenza wako, ili uweze kumfikisha kileleni ipasavyo na usiweze kutumia kitu chochote kile. Sasa kama unavyoona, unachukua asali yako, unaangalia chombo chako chochote ambacho wewe unaona kinafaa kwa matumizi yako. Kwa mimi nimetumia kisosa, unaweza kutumia chochote kile ambacho wewe utaona kitafaa. Hii ni asali mbichi. Asali mbichi ni nzuri sana. Na hii ni limao. Unachukua limao yako unaikata kama hivi. Hapa nishaikata. Ukishachukua limao yako, limao ni nzuri sana ukichanganya na asali. Kwa hiyo unaenda unakamlia pale kwenye nini? Kwenye asali. Kwa kama una asali nyingi unaweza kutumia asali nyingi. Kama utakuwa na asali ambayo unachukua unafanyaje? Unachanganya. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa asali pamoja na nini? Pamoja na limao. Kwa hiyo kama utapenda wewe kutumia ndimu pia unaweza ukatumia nini? Ukatumia ndimu. Sasa ukishachanganya hivi, unaona? Unachukua mchanganyiko wako, unaweza ukawa unaulamba mwenyewe, unaulamba, ama kama ukiona kulamba labda haupendelei, unaweza ukauweka kwenye kinywaji chako chochote. Inaweza ikawa ni uji ama chai ambayo hautoweka sukari. Hii ndio itakuwa sukari yako na ndio itakuwa kiungo chako cha chai. Na pia nyingine utachukua kwa kupaka zile sehemu husika.
Kwa hiyo utachukua ndimu yako pamoja na asali ama limao yako pamoja na asali, utaenda utachukua kama hivi unavyoona, kisha utaenda utapakaza ile sehemu yako ya nini? Ya uume. Unaona? Sehemu yako ile ya uume utapakaza sana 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 sana. Unaona? Ukishapakaza, yani upakaze, upakaze, upakaze. Baada ya hapo utasubiri mpaka itakapokaukia. Kwa hiyo utasubiri ndani ya dakika 5 hadi 10 hadi itakapokaukia pale kwenye nini? Kwenye ile sehemu yako ya uume utazungushia kote, utazungushia kote. Sasa unatakiwa kuwa na muda wa kutosha. Hili zoezi unaweza ukalifanya kwa ndani ya siku 3. Kuanzia siku 3 unalifanya hili zoezi. Usiku ambako unaona una muda wa kutosha mwenyewe, unavua nguo zako zote kisha unajitengeneza kama hivyo. Ukishakaa dakika 5 hadi 10 kulingana na wewe mwenyewe utakavyopenda, ile asali ikisha kauka kabisa ile mahali, utaenda utachukua maji yako ya vuguvugu kisha utaosha. Utafanya hivyo ndani ya siku 3 na kuendelea, na utaendelea kutumia kama kinywaji chako kwenye chai, kwenye nini, kwenye kokote. Kisha wewe mwenyewe kadri siku zinazozidi enda utaanza kuona mabadiliko na mwishowe utaipenda sana na itakuwa matumizi yako ya moja kwa moja ama kwa vyovyote vile ambavyo utapenda wewe mwenyewe. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Asante.